Hivi karibuni kumejitokeza tabia ya baadhi ya watu ambao wanawavamia na kuingia katika maeneo ambayo watu wenye mahusiano ya kimapenzi wanakwenda kufanya faragha zao. Inaweza ikawa ni katika nyumba ya mtu au nyumba ya kupanga au mahala popote ambapo wamepanga kwenda, iwe ni hotelini au mahali pengine popote. Tabia hii ambayo imekuwa imeshamiri sasa, kama ambavyo klipu nyingi mara kwa mara zinarushwa rushwa, nimedhani leo nichukue nafasi kuweza kutoa msimamo wa kisheria, lakini pia kukemea tabia hii ambayo inaanza kuonekana kwamba inaota mizizi. Ni kinyume cha sheria kabisa kuwaingilia watu walio kwenye faragha, na wakati mwingine watu wanafanya hivyo kwa kisingizio kwamba wamefumania. Hakuna fumanizi ambalo linaweza likapangwa na kikundi cha watu, wanawake na wanaume, wanakwenda kuwavamia na kuwaingilia watu uhuru wao ambao wapo kwenye faragha yao. Kitendo hicho ni kinyume cha sheria, na hata kama ni fumanizi, ni mpaka pale ambapo litakuwa fumanizi, pale ambapo kwanza inakuwa si jambo la kupangwa, lakini pili linakuwa si jambo ambalo limetokea kwa mkakati wa watu kujiorganize na kwenda kuvamia katika ile sehemu. Lakini tatu, pia jambo hilo linakuwa ni fumanizi pale ambapo huyu anayefumania awe mwanamke au mwanaume awe na cheti halali cha ndoa na awe na ndoa halali, lakini pia awe na cheti halali cha ndoa. Sio tu mtu alikuwa hawara yako, alikuwa rafiki yako kwa muda, muda ule umepita, wewe bado unatafuta uhalali wa kuonekana kwamba wewe bado unammiliki yule mtu. Na kusema kweli hicho ni kitendo cha kinyume cha sheria, kwa sababu kimsingi mtu anakuwa huwezi kusema umemfumania hawara yako. Mahusiano ya uhara ni ya kupita. Sasa kama kimsingi wewe unaweza ukasema una haki ya kuweza kufumania kila mtu, hata uliokuwa naye na kuweza kufanya udhalilishaji kama inavyotokea katika hizi klipu, basi tabia hii kwa kweli si nzuri na inakiuka kabisa msingi wa utawala bora, lakini heshima na utu, na hasa heshima ya wanawake, kwa sababu wanaodhalilika sana katika hili ni wakina mama, wanawake, ambao wakati mwingine unakuta alishaachana na huyo mtu, anaendelea na mahusiano na mtu mwingine, halafu unakuja unasema umemfumania na kudhalilisha watu hawana nguo, wako uchi wa mnyama, huku wanapata kipigo. Hii haiwezi kukubalika katika nchi yetu. Kwa nafasi yangu kama waziri wa mambo ya ndani ya nchi, nachukua nafasi hii kuagiza jeshi la polisi na hasa ma RCOs wote mikoa yote wahakikishe wanafuatilia matukio haya, na hasa ile tukio linalozunguka kuanzia jana, kuhakikisha kwamba wale wote ambao wamehusika na lile tukio wanakamatwa, na hata wengine waliohusika katika matukio mengine na wenyewe wakamatwe pia, ili waweze kufikishwa mahakamani. Lakini pia wale wahanga walioathirika na matukio kama haya washirikiana na jeshi la polisi wa kutoa taarifa na kuwataja wale wote waliofanyia vitendo hivi ili waweze kukamatwa, ili wachukuliwe hatua za kisheria. Katika kutekeleza jambo kama hilo pia inaambatana na kurekodi, lakini pia wanazirusha zile video, ambapo kusema ukweli na penyewe hapo wanakuwa wamekiuka sheria ya mtandao. Kwa hiyo yako makosa mengi sana yanadondokea katika kutekeleza tukio kama lile, ambayo kwa kweli ni ukiukaji mkubwa wa sheria, lakini utu na ustaarabu wa taifa letu na utamaduni wa taifa letu. Kama mtu umemkuta ameathiri maslahi zako, ameathiri haki yako, basi ustaarabu ni kwenda kumfungulia kesi mahakamani au kulalamika kituo cha polisi ili aweze kukamatwa. Lakini huruhusi wewe kwenda kumkamata mhalifu kwa kushirikiana na kikundi cha watu na kutoa adhabu pale pale. Kile ni kinyume cha utaratibu wetu wa kisheria na msingi wa utawala bora.